Kapteni wa timu wewe, mimi nakoje kapteni afu timu inafungwa?
Dua Saidi, hongera sana.
Tungevunja timu. Usifanye mchezo. Leo sikuwafunga, lakini kapteni ni mwenyewe. Leo TUMEWAKOMESHA hawa, ndio wajue sisi hawatuwezi. Yaani sisi inapokuja Simba na Yanga hatuangalii timu ya kike, timu ya wazee wala timu ya vijana. Sisi tunapiga tu, mwenyewe anasikia huyo. Samahani, hiyo jezi itakuponza.
Uncle Tom leo kafanya kazi kipindi cha kwanza, hajakuangusha kama captain.
Ndio maana nikampanga ili aanze, alafu sisi tunakuja kumaliza. Wale wamemaliza kazi yao kipindi cha kwanza, sisi tumekuja kipindi cha pili tumekamilisha. Ngoma oya oya, tunaenda kula nyama choma.
Mmemaliza pungufu.
We mwenyewe umeona hawa hatuwezi, na nilikwambia mimi toka tunatoka Dar es Salaam hawa hatuwezi. Kama vijana wetu wameweza kuwapiga mbili, na sisi tutawagonga tu.
Kwa hiyo hata wakisema kesho asubuhi mechi nyingine mnapiga.
So kesho akisema twende tena usiku wa sasa hivi tunacheza.
Dua Saidi huyo, umemsikia. Leo vijana bila shaka watakuwa na furaha sana. Shughuli itafanyika baada ya ushindi huu.
Kwa kweli hii ni jambo letu la kawaida sana, kwa sababu falsafa yetu inaeleweka siku zote, na kwetu siku zote Simba mpira ni rahisi, hauna mambo mengi. Nafikiri watu wameshuhudia leo jinsi kilichokuwa kimetokea. Watu hawana pressure, lakini ushindi uko kama kawaida.
Watu wamekumbuka enzi zile za sigara kina Tungaraza, shughuli ambayo inaifanya kipindi kile.
Kila kitu kina nyakati zake. Kwa kweli umri umeshakwenda, lakini bado akili ipo.